Kama ingekuwa ni dabi iliyokwisha bila bila, watu pengine wangekuwa disappointed kwa maana kwamba how comes timu ambazo zina quality na washambuliaji wazuri zinacheza lakini mechi inaisha bila magoli. Kweli Yanga na Simba wana defense nzuri, defense bora ambayo mpaka sasa ni miongoni mwa timu zilizoruhusu magoli machache kwenye ligi, lakini safu za ushambuliaji of course ndio kitu ambacho kimeamua mechi. Individual brilliance ya Aziz Ki, lakini pia collective play ya Simba kwenye kufunga goli la kwanza la kutangulia kipindi cha kwanza vimefanya mechi hii iwe na magoli mawili ambayo yametengeneza matokeo yaliyokuwa fair kabisa kwa timu zote mbili kutokana na approach za walimu na jinsi ambavyo mchezo wenyewe ulivyokuwa mgumu kwa dakika zote. Ni kama vile timu ziligawana halves. Simba walicheza kipindi cha kwanza, Yanga wakacheza kipindi cha pili. Kwenye kipindi cha pili mwishoni ikaonekana momentum kama vile Simba wamechukua kutafuta kitu, kwa sababu walijiona kwamba wao ni first team kwenye hii match, lakini haikuwa bahati kwao licha ya majaribio kadha ambayo alikuja kufanya Habib Kyombo na Augustine Okrah. Mechi imalizika kwa sare ya bao 1-1. Kwangu mimi sijaona disappointment.
Fiston Mayele na Moses Phiri inawezekana majina yaliyoimbwa sana kabla ya mchezo. Mchezo unamalizika, wote wamedhibitiwa. Hali ilikuwaje kwa upande wao?
Yani hakuna namna ambapo utakwenda kwenye mechi ya Yanga na Simba usizungumze hawa watu wawili ambao hakika wamefanya timu zao mpaka sasa hivi kuwa zilipo. Fiston Mayele tunamjua wote ubora wake wa kufunga. Amefunga kwenye mechi za ndani na mechi za kimataifa. Lakini pia hakuna mtu ambaye hajui ubora wa Moses Phiri. Amefunga kwenye mechi za ndani na amefunga kwenye mechi za kimataifa. Amekuwa na consistency nzuri ya kufunga magoli kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima wazungumzwe. Lakini kuzungumzwa kwao nafikiri ndio kitu ambacho kimetengeneza hata umakini kwenye defense line za hizi timu mbili, kwa maana ya kwamba safu ya ulinzi ya Simba chini ya Joash Onyango na Henock Inonga walijua hatari aliyokuwa nayo Fiston Mayele, kashawadhuru mara kadhaa hapa. Kwa hiyo haikuwa ngeni kwa wao kujua kwamba huyu ni mtu hatari. Walijiandaa dhidi yake na wakafanikiwa katika dakika 90. Lakini pia Dickson Job na Yannick Bangala wanajua uwezo aliokuwa nao Moses Phiri licha ya kwamba katika mechi hii hajawafunga. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa lazima wazungumzwe na hakuna namna ya kuacha kuwazungumza, japokuwa katika mechi ya leo hawakutupatia ama hawakuwapatia mashabiki wao kile ambacho siku zote wamekuwa wakifanya.
Yalizungumzwa mengi sana kuhusiana na Stephane Aziz. Kwa hiki ambacho wanakifanya inawezekana kinafunika kila kitu.
Ya Stephane Aziz Ki mara ya tatu anawafunga Simba. Amewafunga mara mbili akiwa ASEC Mimosas na alishawafunga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, akawafunga kule Benin. Kwa hiyo ni mtu ambaye of course ni kama vile anaenjoy mwendelezo wa kiwango chake bora dhidi ya Simba, lakini akiwa katika jezi sasa hivi ya Young Africans, goli muhimu ambalo pengine limefanya ile pressure kushuka kuelekea katika michezo ya kimataifa dhidi ya Club Africain. Kwa hiyo nafikiri Stephane Aziz Ki bado anasalia kuwa mchezaji ambaye ni lazima aimbwe. Ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye alibeba expectations nyingi za mashabiki wa Young Africans na mashabiki wa mpira pia, kwa sababu yani kuja kwa Stephane Aziz Ki katika ligi ya Tanzania si tu kwenda kuinufaisha Young Africans ambao watamtumia kutoa assist na kufunga magoli kama alivyofanya leo, lakini bado pia mimi naona kuleta quality kwenye ligi kunafanya ligi kuwa bora, kunafanya ligi kuendelea kuwa na mvuto. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki ni ingizo jipya kwenye kikosi ama kwenye kikosi cha Young Africans ambaye amekuja kuongeza kitu kwenye ligi ya Tanzania. Watanzania wanajivunia kwa ligi yao kuwa na wachezaji quality kama Stephane Aziz Ki au akina Augustine Okrah, akina Moses Phiri, waendelee kuja wengi ili mwisho wa siku ligi iendelee kutazamwa na mataifa mengi tofauti. Kwa sababu sasa hivi hii dabi imechezwa, kuna uwezekano kwamba Azam TV kwenye mainstream ikawa inafika kwenye nchi za Afrika Mashariki na Kati, lakini kupitia Azam Max App kuna uwezekano kuna watu kutoka Ivory Coast wameangalia mechi, kuna uwezekano kuna watu kutoka Ghana wameangalia mechi kwa sababu ya Augustine Okrah, kuna uwezekano kuna watu kutoka Mali wameangalia mechi kwa sababu ya Djigui Diarra. Kwa hiyo hii ni contribution ya wachezaji kwenye ubora wa ligi. Stephane Aziz Ki ni moja kati yao.
Battle zilikuwa nyingi sana eneo la midfield, lakini pia defense line ya Yanga dhidi ya Moses Phiri, lakini pia defense line ya Simba dhidi ya Fiston Kalala Mayele. Pengine battle ipi ilikuvutia zaidi?